Wenzangu wote watatu wa pale chini wote walifariki pale pale, na mimi ndo nikawa nimegandamizwa na chuma.
Ni miongoni mwa majeruhi 8 waliolazwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Iringa, akizungumzia namna ajali iliyohusisha roli aina ya Scania na basi la Isamilo linalosafirisha abiria kutoka jijini Mwanza kuelekea jijini Mbeya, ambapo Siprina Kitanda Nyasasi anazungumzia namna ajali hiyo ilivyotokea.
Basi letu lilikuwa limekutana na lori kwa tena la overtake, lori lingine kwa limepaki pembeni. Nafikiri dereva alihisi ile lori linatembea, kumbe ile lori limepaki, ndio uso moja kwa moja, uso kwa uso tukagongana na hilo na lori.
Kwa upande wa wodi namba 5 walikolazwa majeruhi wanaume, wao wanasema kuna umuhimu kwa madereva kuwa makini wawapo barabarani ili kunusuru uhai wa abiria.
Nilikuwa natoka Igunga kuelekea jijini Mbeya kwa ajili ya kuanza masomo yangu ya mwaka wa kwanza wa chuo. Kikubwa tu wawe makini, kwa sababu hata jana kinachoonekana ni kwamba ulikuwa ni mwendo kasi, kwa sababu huyu askari alivyokuwa anakuja ndio kama mwendo kasi, kwa hiyo akashindwa kukwepana, ndio akawa ameumana uso kwa uso.
Nimetokea Geita kupitia Mwanza kwa naenda kuja Mbeya. Kuambia tu madereva wawe na nidhamu tu ya kuendesha gari vizuri, na maana wasiwe na spidi za haraka ndio zinazosababisha ajali. Naona.
Kwa sasa anaendelea na matibabu na hali yake kwa sasa ni nzuri, bado tunaendelea na matibabu.
Dr. Alfred Mwakalebela, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Iringa, anazungumzia idadi ya majeruhi na maiti alizopokea katika hospitali yake.
Lakini ilipofika saa 6 tukapata majeruhi wa kwanza ambaye aliletwa na gari ya Wasamaria Wema ambao walifika hapo. Kwa hiyo jumla tumepokea majeruhi 8. Na katika hao majeruhi 8, mmoja ni wa kike, wengine wote 7 ni wanaume. Na baadaye ndo tukapokea miili 4. Katika hiyo miili 4, mmoja alikuwa mwanamke na wengine miili 3 ilikuwa ya wanaume.